Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitakuwa nawaeleza ideas mbalimbali ya vyakula ambavyo kwamba unaweza ukapika asubuhi ya siku ya Idi. Kwa hiyo chakula cha kwanza kabisa ambacho kwamba unaweza ukapika siku hiyo asubuhi ni sambusa. Unaweza ukapika sambusa kama ni za nyama ama za samaki, zozote zile. Pia unaweza ukapika jicho la mke mwenza. Pia unaweza ukapika katlesi, na katlesi unaweza ukapika kama ni za nyama, za mayai, za samaki. Katlesi zipo aina nyingi sana, na links ya haya mapishi yote nitawekea kwenye description box. Pia unaweza ukapika cookies. Unaweza ukapika cookies kama hizi za shape tofauti tofauti. Pia haya mapishi link mtaikuta kwenye description box. Unaweza pia ukapika pizza. Pizza aina hii ambayo kwamba pia utaikuta kwenye description box link yake. Pia unaweza ukapika kababu. Na kama mlivyoona kwenye haya mapishi mengi, vyakula vingi ni vya chumvi. Mimi napendelea zaidi vyakula vya chumvi kuliko vya sukari. Pia unaweza ukapika keki. Yaani vyakula vya sukari napenda visiwe vingi, kama ni kimoja viwili. Vingi viwe ni vya chumvi. Sipendelei sana vyakula vya sukari. Alafu pia unaweza ukapika mkate wa nyama. Lakini kama unapendelea zaidi vyakula vya sukari, basi unaweza ukaongeza vyakula vya sukari. Pia unaweza ukapika mkate wa mayai. Na sio lazima upike vyakula hivi vyote, yani unaweza ukachagua baadhi ya vyakula hivi. Pia kuna bajia za mayai, bajia za dengu za mayai. Pia unaweza ukapika cinnamon rolls, yani rolls za mdalasini. Na pia unaweza ukapika mzinga wa nyuki ambao kwamba unakaribia na kufanana na hizi japokuwa hazifanani. Alafu pia unaweza ukapika katlesi za samaki. Kule mwanzoni ilikuwa nimeonyesha katlesi za nyama. Pia unaweza ukapika mkate wa nyama. Mkate wa nyama, na pia unaweza ukapika spring rolls kama hizi mnazoziona. Unaweza ukapika spring rolls. Unaweza ukapika spring rolls na keki, ama ukachagua mojawapo, ukapika keki peke yake ama spring rolls peke yake. Pia unaweza ukapika basbusa, na keki yako unaweza ukaipika plain au ukaipamba. Jinsi ya kupamba keki pia iko hapa kwenye hii channel. Na katika vinywaji unaweza ukatengeneza kama ni milkshake. Hii mnayoiona ni milkshake ya biskuti. Pia mtaikuta kwenye description box link yake. Unaweza ukafanya milkshake, ukapika chai bila shaka. Asanteni sana na kwaherini.